Ashura imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ummi al-Mu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat, asema kana yaumu Ashura tasumuhu Quraish. Ashura walikuwa Maqureishi wakifunga fil jahiliya, wakati wa ujahilia. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu fil jahiliya, na vile vile Mtume alikuwa naye akifunga hata wakati wa ujahilia kabla hajapewa utume, kulingana na kama Quraishi wanafunga. Falamma qadima almadina samahu, alipofika Madina akawa endelea kufunga. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha Waislamu wafunge. Falamma furidha Ramadhana, ilipofaradhisha sasa Ramadhan ambao ni mwaka wa pili ndio kafaradhisha Ramadhan, taraka yauma Ashura, Mtume akaacha sasa kufunga Ashura, akasema faman shaa samahu wa man shaa taraka, ay tarakahu bimaana wujuban, si kwamba hafungi kabisa, la, tarakahu kwamba kule kuwajibika kufunga, akawa ambaye anayetaka anafunga na ambaye hataki hafungi. Kwa hivyo hadithi hii kuna dalili ya kwamba katika tarikh, historia ya Kiislam au hata kabla ya Uislam, ya kwamba wakati wa ujahilia watu walikuwa wakifahamu yaumi Ashura. Naam, na ni jambo ambalo lilikuwa linafahamika zaidi, wa annahum kanu yasumunahu, na kwamba walikuwa wakifunga na Mtume alikuwa akifunga na akaendelea kufunga vile vile hata kabla alhijra na baada alhijra, wala hakuamrisha watu wafunge. Wa hadha yadullu ala qudsiyati hadha alyawm alazim, na hii ni dalili ya kuonesha utukufu wa siku hii na manzila yake mbele za Waarabu wakati wa ujahilia, hata kabla ya bi'tha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Walihadha walikuwa wao Maquraish wamefunga wakijilazimisha na kukaa kwenye Alkaaba kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat kanu yasumuna Ashura qabla an yufrad Ramadan wa kana yawmun tustaru fihi Alkaaba, ilikuwa ni siku ile wanajilazimisha na kuja kuisitiri au kuivalisha nguo nini Alkaaba. Ile siku ya Ashura ilikuwa ni jambo ambalo maarufu wanalijua, na ni historia ambayo walikuwa nayo. Kwa hivyo ndi siku ambayo Kaaba ilikuwa inastiriwa, inavalishwa nguo, kama alivyosema Aisha kwamba walikuwa kanu yasumuna Ashura, ay ahl jahiliya wakifunga Ashura kabla ya kufaradhisha Ramadhan. Wa kana yawman tustaru fihi Alkaaba, na ilikuwa ni siku ambayo inasitiriwa Alkaaba. Tayib, Ashura imekuja katika tarikh tukielezea hii siku Ashura ni siku gani. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akifunga Ashura na akawakuta Mayahudi vile vile wanafunga Ashura, akawauliza mbona nyinyi mwafunga Ashura? Akasema ni yaumun anja Allahu Musa alayhi salam, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Musa alayhi salam kutoka kwa nani? Kutoka kwa Firaun. Yani habari ya Musa na Firaun ni pana zaidi, lakini ni ile siku ambayo baada ya kwamba Musa amekimbia na watu wake wakafika kwenye bahari, ufuo wa bahari, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ipige fimbo yako kwenye bahari, ikafunguka bahari, kukapatikana njia, wakapita. Walipopita wakavuka watu wa Musa, Firauna nao wakawa wanawafuata nyuma. Walipofika katikati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha bahari ikajumuika, ikakusanyika, Allah akawaangamiza Firauna wa qaumuhu na watu wake. Kwa hivyo ndio siku ya Ashura. Tayib, ni ipi hukumu ya kufunga siku hii ya Ashura? Soma Ashura mwanzo ilikuwa kama tulivyosema, ilikuwa ni wajib. Mwanzo ilikuwa ni wajib kabla ya hijrati nabii, mtume kugura kwenda Madina, ala sahihi min qawli ahli alilm. Kauli ambayo ni sahihi, kuna kauli mbili za maulama. Basi kauli moja inasema asli ya Ashura ilikuwa kufunga kwake ni wajib baada ya hijra, mwanzo mtume kwenda Madina, awal afwan, baada mtume kwenda Madina ilikuwa ni wajib na kabla ya kufaradhisha Ramadhan. Lithubuti al-amri bisawmihi, kwa kuthubutu amri kwa kufunga, kama ilivyokuja katika hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, asema amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min Aslam an adhin fi an-nas, Mtume alimamrisha mtu aite watu. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan Man aslama an adhin fi nnas, aliamrisha mtu awahite watu, anna man kana akala falyasum baqiyata yaumihi, yule yote ambaye alikuwa ashakula basi ajizuie kula ile siku iliyobakia, afanye imsak. Man kana akal falyasum baqiyata yaumi, kwa hivyo ajizuie. Waman lam yakun akal falyasum fa inna alyawma yawma ashura, na yule ambaye alikuwa hajala, yani yoyote, hata kama ulikuwa ushakula basi ujizuie. Kwa hivyo kuonesha kwamba ni wajibu imsak. Maanake hata Ramadhani wewe lau ulikuwa hukupata habari asubuhi, pengine umekula ukapata habari baadaye kwa mwezi mwandamo, utafanya nini? Utajizuia. Kwa hivyo yoyote ambaye aliyekula ajizuie, bi maana aendelee na saumu. Waman lam yakun akal, na yule ambaye alikuwa hajala afanye nini? Falyasum, afunge. Fa inna alyawma yawmu ashura, kwa kuwa siku hii ya leo ni siku ya nini? Ni siku ya Ashura. Kisha baada ya hapo ilipofaradhishiwa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijiria, ikafutwa hukumu ya kulazimishwa kufunga, ikabakia kwamba kufunga saumu Ashura ni mustahab. Ni mustahab.